Huu ukiwa ni mwezi wa saba kule maeneo ya Paris, Ufaransa, na mashindano haya yatakuwa yanaanza tarehe 26 na yatadumu hadi Agosti 11. Na hiyo jana Rais William Ruto akiwa katika ikulu ya rais hapa jijini Nairobi aliwakabidhi na kuwapea hawa wakiwa ni wanariadha ambao wanaenda kuwakilisha taifa la Kenya bendera ambayo watakuwa wanaipeperusha kule Paris, Ufaransa. Tuipate taarifa hiyo.
We could not ask for more than expect your usual excellent role of being our premium ambassadors as you represent the brand Kenya fully and superbly. And I have no doubt in my mind that we will come back here to celebrate medals and to celebrate your excellence and success. My very best wishes from all of us, the 50 million of us, to you. As you go to Paris, please know that our goodwill, our prayers, our support in every way is right behind you. Many of us may not attend the Olympics. I had been asked by the President of France to attend the Olympics, but unfortunately I will not. But you have my support in every way. We will be right there with you, and I will send a very powerful team to stand with you. And Kenyans will be cheering you from every part of our country.
Keverenge, ukiangalia ni Julai 26 mwezi huu wa saba hadi Agosti 11 kule maeneo ya Paris, Ufaransa. Mashindano hayo ya Olimpiki yatakuwa yanafanyika. Kenya kiukweli tuko na wanariadha ambao majina yao kwenye tasnia ya riadha ni majina ambayo kiukweli ni ya kupigia mfano. Kivyako wewe kama mchanganuzi wa spoti hapa nchini, taifa tutarajie nini?
Nadhani kikosi hiki cha riadha ambacho kinaenda kuiwakilisha Kenya katika mashindano ya Paris kule Ufaransa, cha mashindano ya Olimpiki kule Paris Ufaransa, ni kikosi ambacho kimeibeba thamani ya Kenya sana. Nafikiri katika taifa hili la Kenya mchezo ambao tunauthamini, ambao tuna matumaini sana nao ni mchezo huu wa riadha ambao siku zote huletea Kenya sifa ambazo huwa tunaonekana kwenye ramani ya dunia kipindi napoona wanariadha wetu wakienda kukimbia. Ona kina Mary Moraa, kina Ferdinand Omanyala, ni kikosi ambacho tunakiaminia kwamba kitafanya vizuri au kitafanya bora katika mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa kule Paris, Ufaransa mwaka huu.
Kiufupi, mashabiki wa Kenya utawaambiaje?
Mashabiki wa Kenya, mimi nikwambia tu tuishabikie Kenya. Unajua wakati mwingine huwa kuna sentiment tuseme katika mitandao ya kijamii tofauti kwamba unasikia taifa la Kenya tukishinda tunashinda kama taifa, lakini tunapopoteza tunapoteza kama kabila. Kwa hivyo nadhani kasumba ile ya Wakenya kwamba tukipoteza tunapoteza kama kabila, tukishinda tunashinda kama timu, iachie mbali, waaminie kwamba iwapo tutaenda kule na mashindano haya yakose kuwa bora kwetu, tuaminie tu tuseme kwamba ndio tumepoteza haya mashindano, labda mashindano yajao tutafanya bora. Kwa hivyo huu ndio ujumbe ambao na mashabiki kwa ujumla, mashabiki wa Kenya.
Kiubashiri wako ukiangalia kuna ile ranking kwamba kuna dhahabu taifa, dhahabu yale katika mashindano mazima, kuna dhahabu wanasema Kenya imemaliza na dhahabu kama 5 hivi. Kivyako wewe unaona Kenya itamaliza na dhahabu ngapi kwenye mashindano hayo?
Nadhani kama sitakwenda sana, naona tukitoka na dhahabu angalau 6 hivi ambayo itaiweka Kenya angalau nambari 2, nambari 3 hivi. Kwa hivyo tutarajie mengi kutoka kwa kikosi hiki cha riadha kilichosafiri kuelekea kule Paris, Ufaransa.
Ndo maoni yake Keverenge, ameyasema yeye, na pia ni mchanganuzi ambaye kiukweli anaelewa spoti ambazo kiukweli.